Kuna magonjwa saa zingine, are you getting me?
Miten mionwogik sait age. Yes.
Kuna magonjwa zingine sometime.
Miten mionwogik sait age.
Can I tell you this?
Yes.
Kuna magonjwa zingine hata inawachiliwa mbinguni.
Miten mionwogik alak che nan kityokto kityo kipsengwet.
Leviticus 26 verses 15.
Leviticus 26.
Let me show you something. He say what?
But if you do not obey me,
But if you do not obey me and do not observe all these what?
not commandment.
Commandment. If you do not, this is a God that say,
Neno ko Jehova.
usiponifanya nini?
Usiponitii.
Yes, usiponitii. Verses 20, 15. 15.
Kama
Yes, he say what? If you despise my statutes, or if your soul abhor my judgment, so that you do not perform all my commandments, but break my covenant. Another version for me, please.
Kiswahili nasema, nanyi kama mtazikataa amri zangu na kuzichukia sheria zangu,
Swahili anasemaje? Na kusichukia sheria zangu.
tena mkishindiwa kutimiza amri zangu, na hivyo mkavunja agano langu,
Tena, Na kuabudu agano zangu.
ndipo nitakapowafanyia hivi,
Hivyo ndio nitafanya nini?
nitawafanyia hivi.
Nitawafanyia hivi.
Nitawaletea juu yenu hofu,
Nitawaletea nini? Juu yenu nini?
hofu
Hofu, ya ghafla.
ya ghafla, magonjwa ya kufisha.
Nani analeta magonjwa ya kutisha?
Ni Mungu, ni Mungu.
Ni nani alileta hapo? It is the Lord that say nitaleta magonjwa ya ghafla. Ghafla.
Yes.
Ghafla.
Na homa, na homa itakayo wapofusha,
Na homa ambayo itafanya nini?
itawapofusha macho na kuwaondolea uhai wenu,
Na kuondolea nini?
uhai wenu
Mtapanda mbegu bila mafanikio kwa sababu adui zenu wataila.
bila mafanikio.
Watafanya nini?
Watahila.
Can I tell you something? Can I tell you something, people of God?
Yes, sir.
Check very well.
Chakan komie.
Ukiona adui yako ndiye anakuja kuingilia kazi mahali position, mahali penye ulikuwa unafanya kazi,
Yeker bunyondeng'ung konyone nyokochut nafasi noton ko kasi.
umereplaciwa mahali pa kazi, you need to check very well.
Anan replace ne kapkasi. Konyolu ichikil komie.
Huenda ikawa you disobey the Lord.
Imuch komekas Jehova.
Kuna mahali ulikosea huyu Mungu,
Mara miten yekilelchinen Jehova.
na Mungu mwenyewe akasema na maadui zenu utapanda, lakini maadui zenu ndio watakuja kufanya nini?
Ako Jehova inendet kamwa kole
Kuvuna.
ikole lakini bwone bunikwok kokese.
Ninakuombea, people of God, hautapanda na maadui zako wavune.
Asoiwok. Makoi ikol ak konyokokes bunikuk.
Are you getting me?
Amen.
Yes.
I'm praying for you.
Oh yes.
Hautafanya kazi alafu maadui zako wanakuja kukula.
Meyai kasit sikobwa bunikuk konyokwam.
Can I show you something?
Yes, sir.
If you see somebody amekufa kwa family na ilikuwa mtu tajiri sana, it was a man that was rising in the family,
Yeker chi kame family. Ako ki chi nekimokorio. Ko chito noton
na akachukuliwa, and then he died, he went home of no return.
nekitoi the family ak kimut kwo kipsengwet.
Sikiza, people of God.
Kas biikab Jehova.
Alafu maadui zake wakakuja karirithi mali zake.
Akobwa bunik konyokonam tugukyik.
Kuna mahali alikosea na Mungu.
Komiten lekilele.
Are you getting me?
Yes.
Kuna mahali walikosea na Mungu.
Komiten olekilelchinen Jehova.
Kuna mahali walipitana na Jehova.
Komiten olekisuryen ak Jehova.
Are you getting me?
Yes.
Kuna mahali walipitana na Mungu.
Komiten lekichulchulen ak Jehova.
Praise be to Jesus.
Amen.
Check very well.
Cheken komie.
Hebu uliza jirani yako, ugonjwa yenye unapitia na kusumbua saa hii, is it God or a Satan?
Tebenen kole le miondo nebune nguni ko Jehova anan Setani.
Hello?
Yes.
Put the scripture for me. It say what? 1, 2, 3. I will punish you.
I will punish.
I will bring a certain terror
I will sudden
Terrors upon you.
upon you.
waste diseases.
Wasting what?
Diseases.
Thank you. It say wasting what?
Diseases.
Diseases.
Hey.
There is a wasting diseases. Unakuta kwamba mguu yako imekatwa moja because imewaste, mguu moja imeenda nayo.
Miten mionwogik chewesteni biik. Inyoru kaketil keldo agenge.
Makucha imekatwa.
Kakowesten. Inyoru kaketil. We
Wasting diseases. Uliza jirani yako.
mionwogik chewesteni biik.
Ile ugonjwa unasumbua wewe madam, brato, bro, ni kutotii huyu Mungu ama ulifanya nini?
Le miondo neimini. Le mekasi Jehova anan ne?
Wasting what?
Diseases.
Wasting diseases. Wasting diseases.
Mionwogik chewesteni
He said, I will do what? Punish you.
Kole akerin kong.
Punishment from the Lord. Kuna vitu zingine ambayo ni punishment from God.
Keretab tugul alak ko keretab kong kobun Jehova.
Hello?
Yes.
Hello?
Yes sir.
Kuna jamaa moja kwa Biblia alipanda na akatengeneza na akatengeneza store ya kila kitu.
Miten chi agenge en Bible. Kikochop choketab kiy age tugul.
Na akaweka chakula na akaweka kila kitu kwa store.
Akonde amitwogik tugul.
Alikuwa na kila kitu.
Kitinye kiy age tugul kikonde store.
Na Mungu na akasema sasa sikiza mwili, sikiza sasa moyo wangu.
Akomwa chichoton kole kasai muguleldanyun.
Are you getting me?
Yes.
Be stable and eat well.
Kole bur ine komie ak iamishe italbisi.
Hello. Go and read your Bible.
Soman Bible.
That
Lang'atunoto.
night, ndio Mungu akaja akasema tunahitaji your soul tonight.
Kokinyo Jehova kolenji kimokyinigei sobondang'ung lang'atuniab raini.
Tuko pamoja?
Yes.
Mungu akasikia. Mungu ni Mungu saa zingine.
Jehova sait age.
Are you getting me?
Yes.
Mungu saa zingine anakuwa jealous.
Jehova sait age kwame ng'etkonda.
Akiona umebarikiwa and then you want to become a selfish in this world, God will take you home.
Koker kole kakiberurin. Simach ing'okitu en ng'wenduni. Komutin Jehova kipsengwet.
I pray for you, God will not take you home before your time. Until you fulfill the work of the Lord in this world. Can I tell you something, people of God?
Sasa
Imagine the man akaambiwa inahitaji maisha yako siku ya leo.
kimwochi chichoto kelenchi amokyinigei sobeng'ung en lang'atuniab raini.
Kwa nini Mungu amekuja akataka huyu maisha ya huyu?
Kile asibit konyo Jehova kimoche amokyinigei sobeng'ung.
Ni kwa sababu the man was selfish.
Amun chichi ko king'om.
Alisema kwamba roho yangu kila kitu uko na kila kitu.
Kimwa kole muguleldanyun itinye any kiy age tugul.
Sasa keti na ujitukuze na ukutakuwa na kila ndio kule vizuri.
Kole toboten any ak itakure sibit iamishe komie.
God is a jealous God.
Jehova ko Jehova nome ng'etkonda.
Can I tell you something, people of God?
Yes.
Can I tell you something?
Yes.
May Jehovah deliver you from the spirit of disobedience.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
There are wasting diseases.
Miten mionwogik choton chewesteni.
Kuna watu wamepoteza macho na alikuwa anaona vizuri.
Miten chito nekikobet konda ako kisoito ine chito Amen.
Praise the Lord. Umepoteza some part of your body.
Kiibet kebeberwek alak en bortong'ung.
Ukikuza,
Nenditui.
man of God, hii mguu ilikuwa inafanya mzuri, lakini siku hizi ukikuza hata damu haizunguki vizuri.
Ibore kiboisie kelek komie. Lakini makobendi korotik komie.
Wasting diseases.
Mionwogik choton chewesteni biik.
Hebu uliza jirani yako ni sehemu gani ambayo haifanyi kazi?
Le komosta ainon nemaboisie.
Mwambie, may Jehovah deliver you from that area.
Jehovah deliver you from that area.
Praise the Lord. Are you getting me?
Yes.
So there is some wasting diseases from the Most High.
Miten mionwogik choton chewesteni cheyobu Jehova.
Kuna punishment saa zingine inakuja kutoka kwa Mungu.
Miten keretab kong sait age nebunu Jehova.
Ndio leo nikasema kwamba you need to be very wise, very intelligent.
Noton kamwa raini ale nyolu ing'omitu aiku chi ak itebengei ile nee.
Ujiulize ni nini? Is it a punishment?
Tos keretab kong?
Sijui nimekosea Mungu.
Tos.